Nilikwambia usiingilie mambo yasiyokuhusu. Umefanya nini?
Naomba unisamehe tafadhali.
Sasa nakuonya kwa mara ya pili na ya mwisho. Ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya sana.
Vipi kaka?
Bwana,
Nini mbona sikuelewi kaka?
wewe sikunielewa.
Basi ulikuwa umelewa au?
Yote imeisha, sielewi.
Shida nini?
Sijui jini, sijui kitu gani wala sielewi.
Jini? We Kamisi.
Ngoja kwanza eh.
Hebu tulia. Wewe si ulilewa lakini mbona hivyo sasa?
Mimi sielewi wala hebu nipishe.
We Kamisi. Jini tena? Jini gani?
Dada, vipi mbona simu zimekuwa nyingi sana?
Tony, yani nimechoka na yani si nikwambieje mdogo wangu? Kila ninapokaa mimi sina amani, kila ninakwenda mimi sina amani jamani. Aka kajini kenu kananisumbua mimi. Sitaki tena mambo haya Tony.
Ina maana amekuja tena?
Ah, Tony unauliza nini? Mbona hayo ni majibu Tony?
Sister, mimi sijui chochote katika hilo.
Eh?
Sijui lolote katika hilo.
Tony wewe hujui chochote ikiwa wewe ni miongoni mwao. Wewe hujui kama kuna jini? Tony, hebu niambie, umepanga kunifanyaje ndani ya mwaka huu?
No, sister, tafadhali naomba nisikilize basi. Dada, mimi nishakwambia kwamba nitakulinda na nitasimama nawe katika kila namna, sawa?
Jamani, utanilinda?
I swear to God.
Kwa nini usinilinde kaka jini kwanza?
Dada, hebu mimi niache.
Hebu naomba ongeni kijini chenu.
Sister, hakika naomba unielewe. Nitalifanyia kazi na nitalidhibiti mara moja, sawa?
Tony, Tony, tutaonana wabaya ujue. Jamani. Mbona kama naona kifo kinaniita hapa jamani mimi ninavyoona. Hivi vijini. Mambo haya magumu kwa kweli. Si niende msikitini, si niende kanisani, sijui jamani mimi.
Lazaki, naomba mkanye Yasmin. Naomba mkanye Yasmin. Acha kumfuatafuata dadangu. Swala la kumfuatafuata dadangu kila dakika mimi sipendi. Na silihitaji kabisa. Relax. Ni relax nini anamsumbua dadangu? Dadangu hana amani kwa ajili yake. Huyu mtoto wa kike tu, kwa nini anamsumbua sumbua dadangu? Kwa nini? Sitaki bwana vitu kama hivi mimi.
Vipi kama dada yako mwenyewe anachimbua vitu ambavyo havimuhusu?
No. Dada yangu nishamkanya mwenyewe. Kwa nini yeye anaendelea kumchokonoa? Kwa nini anaendelea kumchokonoa? Kwa dada yangu mimi ni mpuzi yule.
Unapaswa kutambua mimi ni nani yako. Unatakiwa upate principle ambazo sisi tumejiwekea.
Sijafuata. Sijafuata. Sijakuambia mwanzo.
Lakini vipi kama dada yako mwenyewe akawa ni mpekepeke wa mambo ya watu ambayo yeye hayamuhusu?
Lakini Lazaki nilishakwambia kwamba swala dada yangu mimi mwenyewe nitamalizana naye, sio Yasmin.
Ulikunywa damu ya mjukuu wangu. Mbona mimi sikupigia kelele? Vipi wewe sasa hivi anasumbuliwa sumbuliwa tu dada yako, wewe unaingia kwenye mashaka hayo vipi?
Lazaki, na dada mmoja tu. Mmoja. Dada mmoja, damu yangu ile. We! Mwambie sitaki.
Stop! Ukiendelea hivi Ataingia kwenye mkumbo ule ule kama wa mjukuu wangu. Hey!
Okay.
Karibu sana.
Asante sana.
Nafikiri ndio Romi.
Yes, hujakosea.
Karibu. Nafikiri Najma ameshakupatia data zote.
Maelezo yote ashanipatia.
Okay.
Na nimemuelewa vizuri sana.
Sawa sawa.
Aha. Na ndio maana sikuwa mgumu kuja kwako.
Umefanya vizuri. Karibu sana.
Asante.
Nafikiri kwenye kazi uko vizuri. Unaonekana uko sawa sawa.
Unajua hiyo ni kazi yangu mimi.
Okay.
Hakuna kazi yoyote ambayo inaishindwa. Na ndio maana halisi ya kuitwa fighter. Umeelewa? Yes.
Fighter ni wewe na Romi pia ni wewe. Au kuna fighter na Romi?
Romi limesimama kama jina, fighter limesimama kama jina la utendaji wangu wa kazi.
Kwa fighter ni kazi.
Yes.
Kweli kazi ipo hapo.
Safi vipi?
Safi.
Karibu.
Yes, asante. Za kazi.
Fresh.
Mboga shilingi ngapi hapa?
Huko kama kawaida. Hapa 800, 1000, 1200, 1300, 1400, pale 1500.
Usiwezi. Oh, niwekee za buku.
Nilijua tu wewe una hela basi.
Mambo magumu, mambo magumu. Si unajua sasa.
Ah, I see. Sio mbaya lakini. Pilipili.
Eh? Pilipili nitilie kidogo, kidogo sana.
Haina.
Sema ngoja nionje hapa hapa.
Sio mbaya.
Hey.
Testa yenyewe.
Mboga zako tamu hatari.
Haya bwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa leo bwana nipe kitu tushakitoa.
Wamenyoka si unawaona wenyewe hao.
Nakubali.
Aina na wewe vitu vyako ndio hivyo unavyovielewaga.
Ni mapema tu. Funga mwanangu tukawai hapa.
Ama gazeti yenyewe leo nakwambia sina hata mengi yani.
Futa mapya hayo.
Sharp watu hapa.
Bado unanitoa udenda hapa. Wauni washa mind huko.
Au sio? Pilipili
kidogo tu, kidogo. Haya. Hivi hapa hapa. Poa.
Kwa hiyo kuhusu Aventish, kwanza ni kazi ya dakika 5 tu. Afu hizo dakika nimezitaja, lakini muda mwingi kazi kama hizi wanatumia sekunde. Wanamaliza.
Kweli. Naona niko mahali sahihi. Basi hamna shida. Vipi kuhusu malipo? Ni baada ya kazi au kabla ya kazi?
Alafu sasa hivi mbona unaonekana kuwa ni mwoga mwoga sana yani? Vipi yani?
Sawa, kwa sababu mambo mimi kweli ni mgeni. Sina uzoefu sana na hivi vitengo maana changamoto kwa kweli. Ndio hivyo.
Sikiza nikwambie na nikutoe hofu. Ukishanipatia kazi mimi, yani kazi ikishafika kwa fighter, hapo hakuna kona kona.
Okay.
Unaelewa? Mimi nitaifanya kazi, afu nikishaifanya kazi, huo mzigo wangu ndio utanipatia mimi. Na kabla yote, naomba unitumie picha yake. Nitumie sasa hivi niangalie, nimjue.
Ya, ngoja nikutumie tu sasa hivi maana kuna mambo mengi.
Do. Upo faster sana. Umeshafika huko.
Umepata?
Kwa Wewe mtu mwenyewe ndio huyo.
Ndio huyo.
Yaani mnahangaika. Katoto kadogo sana. Basi ile limeisha. Basi ngoja nikuache.
Okay, basi hamna shida.
Ha? Shami, karibu.
Huu mguu ni wako, nilikuwa nakuja kwako.
Karibu.
Aventishi, naomba mwambie kaka yako anipe taraka yangu.
Ha? Talaka tena? We Shami, kwani pale nyumbani si uliondoka mwenyewe? Ulifukuzwa tena ikampelekea mpaka kakangu kawa mlevi mbwa kwa sababu yako. Sasa nikwambie, sisi tunajuaga kuoa, hatujui kuacha. Kwa kama unataka talaka yako, tafuta pa kwenda, kama BAKWATA kama wapi, kadai talaka yako.
Kumbe wewe una akili kaka yako. Sasa nikwambie kitu. Siendi BAKWATA, siendi wapi. Na taraka yangu kaka yako atatoa.
Tuone sio uone wewe. Haya, ngoja tuone hiyo talaka kama utapata, ila siku tuwa talaka kwetu abadani.
Sawa, tunapimana ubavu. Haina shida.
Una katokea wapi? Talaka talaka. Akupe nani talaka? Labda urudi nyumbani, sio kukupa talaka. Shanalibia siku saizi. Unaye arudi aje kukaa hapa kwenye biashara yake. Shatibuka saizi.
Wewe Kishari.
Abe. Ndo tayari mimi nishakaa nje hapa nakusubiria. Atwende.
Sasa Kishari, sikiliza. Jana ulisema dada anapata mchumba. Na wewe mchumba kwanza mimi simuelewi. Kwanza mchumba ni yuko yao yuko vipi? Maana sio kaniletea mtihani hapa nyumbani nikashindwa kujielewa.
Jamani. Yule mtu ana pesa Hamisi. Pesa ipo inaongea mwenyewe ukimwona kwanza hadi unamuogopa. Wewe hutaki kupaka rangi.
Sije kwambia tatizo kupaka rangi nyumba. Sije ukaniletea jitu tu kwa mapenzi yako wewe umelipenda wewe, basi ukaniletea mimi hapa nyumbani nikaniachia mitoto, nikaanza kulea dada, nikaanza kulea na wajomba hapa vurugu mechi. Sio na nyumba umekuta imetulia hii. Tunakaa mimi na dada yangu wawili. Amani.
Hebu kwanza nicheki. Huyo dadako mwenyewe anaeleweka. Dadako mwenyewe hajatulia.
Afuta kunivuruga. Na maana kama unaleta masiara masiara mimi na mzee wako nipo kwenye kweli kichwa changu kishakaa vizuri. Na sasa hivi nataka kuwaza kama jambo la ndoa liweko, kama hamna iwe hamna.
Hamisi bana, twende. Mtu mwenyewe hadi atagaili.
Wewe ndio tu usinitafutie shida, nyumba hii itakushinda hiyo.
Twende. Oh, uchoki kula dagaa kila siku.
Sikiliza wewe. Hii safari sio unacheka cheka, yani jambo nataka kufanya jambo la neema, sio jambo la Mwajuma.
Haya, sawa sawa sawa.
Kiapo kimefunga, kiapo kimemzonga, kiapo, Ndikawakaeye akanyanyuka, akasahau kiapo alichoweka. Tena kwa furaha, oh, kwa furaha.